Ya, naitwa Kamishna wa Polisi Msaidizi Simon Haule ambaye mimi ni msimamizi wa askari wa polisi wasaidizi wanaofanya kazi hapa katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Tuko hapa katika jengo la utawala la Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine ambapo tumekuwa na event maalum. Event hii ni ya kuwapokea askari wetu waliokuwa mafunzo kwa idadi ya 11. Hao askari walienda mafunzo ya kusomea cheo cha mkaguzi wa polisi msaidizi kwa maana ya Assistant Inspector Course. Kwa hiyo tumewapokea jumla ya askari 11 akiwepo mkaguzi mmoja wa kike na wengine 10 wa kiume. Kule walikwenda mafunzoni, mafunzo ambayo yalianza rasmi tarehe 23 mwezi wa 6 2025 na kuhitimisha rasmi wiki iliyopita siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 8 2025. Kule wamesoma mambo mengi sana, lakini kubwa walilosomea ni swala zima la kudili na uhalifu wa makosa ya jinai, lakini pia masuala ya utawala kwa maana ya polisi, auxiliary police duties and administration na mambo mengine mengi tu ya mambo ya disaster management kwa maana ya majanga, masuala ya haki za binadamu, masuala ya mafunzo yanayohusiana na masuala ya silaha. Lakini yote hii ni kwa sababu ya kuongeza weledi, kuongeza usasa katika swala zima la ulinzi na usalama wa raia katika mamlaka zetu kwa maana ya SUA, tukidili hasa na yale makundi maalum ya wanafunzi, lakini kundi la technical staff kwa maana ya wafanyakazi, lakini pia kwa maana ya jamii ambayo inatuzunguka katika hili eneo muhimu la SUA. Pongezi kwa wahitimu wote 11 ambao wamefanya vizuri, na bahati nzuri tumetoa wanafunzi wawili ambao ni bora, ambao walifanya vizuri zaidi ya wenzao. Lakini pia tumeweza kufaulu kwa kiwango cha juu sana. Kwa maana hii inadhihirisha kwamba utendaji wetu wa kazi utakuwa bora zaidi katika swala zima la usimamizi wa mali pamoja na raia. Lakini mwisho kabisa ni toe shukrani kubwa kwa management ya SUA, management ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kwa sapoti kubwa ambayo inatoa kwa askari wetu hasa katika swala zima la mafunzo. Na hii imekuwa ni mwendelezo wa kozi nyingi nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika toka ngazi ya rank and file hadi kufikia hii ngazi ya ukaguzi na hadi kufikia ngazi ya hata kufikia ngazi ya afisa.
Mimi naitwa, cheo changu ni Assistant Inspector, naitwa Hamza Mabulambo. Tulijifunza masomo mengi, tulijifunza masomo moja inaitwa police duty, kuna criminal law, kuna law evidence, kuna disaster na mengine zaidi ya viungo, kwa mfano kufungua silaha, kuifunga, bwana, kupiga shabaha. Na katika hizo shabaha tulitumia bunduki za aina mbili. Ya kwanza tukatumia hizi shotgun ambazo ni action pump, na tukaenda kupiga range tukamaliza. Mmoja wapo mimi mwenyewe hapa nikapiga buu ikakubalika. Silaha ya pili tukajifunza jinsi ya kufungua hii SMG, jinsi ya kuifungua na kuirudishia na kupiga range.
Kwa majina naitwa Assistant Inspector Sabina Sumwa, ni mfanyakazi katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kampasi ya Mizengo Pinda iliyopo mkoa wa Katavi. Katika mafunzo tumejifunza vitu vingi, ikiwepo masomo ya darasani ambayo ilicombine masomo 9. Katika masomo hayo tuliweza kufanya mitihani ya aina mbili, yani temu ya kwanza pamoja na mitihani ya temu ya mwisho. Katika mitihani nimekuwa mwanafunzi hodari kwa kuweza kuwa na ufaulu mkubwa kuliko wanafunzi wengine. Ndio kitu pekee ambacho kimeniweka mpaka leo hapa najitambulisha mbele yenu, sababu nimekuwa mwanafunzi hodari na nimetunukiwa cheti cha mwanafunzi hodari katika mafunzo yetu yaliyogharimu miezi 2. Pamoja na hii, naishukuru management kutuwezesha kuhudhuria mafunzo haya ambayo yametusaidia kutuongezea nidhamu, weledi na uaminifu katika utendaji wetu wa kazi, na pia naipongeza management Hatua hiyo.
Kwa majina yangu ninaitwa mkaguzi msaidizi Harold David Ngalia. Lakini katika mafunzo hayo tulijifunza vitu mbalimbali. Kulikuwa kuna masomo karibia 9 ya darasani, lakini pamoja na hayo kulikuwa kuna masomo ya mbinu za medani ikimaanisha range na vitu vingine pamoja na mambo ya paredi. Mimi kama askari mhitimu katika yale mafunzo, namshukuru Mungu nilionekana kuwa mwanafunzi bora katika eneo la mbinu za medani, ina maana kwenye kupiga range na mambo mengine ikiwa pamoja na paredi. Hii ni kwa sababu nilikuwa nazingatia sana maelekezo ya walimu, hasa namna ya utembeaji kwenye paredi, namna ya vitendo vyote vya paredi vinavyohitajika, ndicho kikapelekea kwa mimi mwanafunzi bora katika paredi. Vivyo hivyo hata kwenye mbinu za medani nilikuwa nazingatia namna ya ushikaji bunduki, namna ya usimamaji, nikaonekana mwanafunzi bora katika upigaji wa renchi. Kwa hiyo najua yote hayo ni Mungu kanisaidia, lakini kupitia kwa management ya SUA ndio iliyonisababisha mimi kufikia yale malengo na hizo pongezi nilizopata za kuwa mwanafunzi bora. Kwa hiyo kipekee nishukuru management ya SUA, idara yangu ya usalama ikiongozwa na Afande Haule, Afande Mwamtobe, na washukuru sana, pamoja na wenzangu wote, wanafunzi wenzangu ambao walionyesha ushirikiano hasa kwenye eneo la paredi. Kwenye eneo la paredi, pamoja na kwamba tulikuwa askari 12, lakini ile paredi yetu ilijumuisha na askari 59 waliokuwa wanamaliza diploma ya police science. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa naongoza ile paredi ya watu 59 ukijumlisha na siku 12, yani 71. Kwa hiyo nikaonekana mimi bora katika kuongoza ile paredi ya watu 71. Kwa kipekee nimshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.